Ayoma TV tuko na meneja wa Coastal Union, atueleze tu heka heka za mchezo wa jana, lakini purukushani, lakini pia ilikuwa fainali aina gani kwa upande wao, lakini wamejipangaje kuhakikisha kwamba wanaanza vizuri season mpya inayokuja kama ambavyo wamemaliza nafasi ya 7 msimu huu. Meneja, habari yako?
Bana, habari yangu nzuri sana mtangazaji.
Pole kwa heka heka za jana na vitu vingine ambavyo vilitokea.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mchezo ulikuwa wa aina gani ukiachana na pressure na purukushani ambazo zilikuwa zikitokea, lakini wachezaji wakaweza kudominate mpira mpaka dakika 120, lakini fainali ikaamuliwa na matuta?
Kusema kweli niwe mwazi. Tokea kombe la Azam limeanzishwa mpaka jana fainali sikumbuki ni ngapi, lakini haijawahi kuchezwa fainali kama ile ya jana. Jana ilikuwa fainali kweli, watu walikuwa wanaona. Tumeanza kufunga goli, Yanga wamerudisha, sawa. Wakafunga goli la pili, sawa. Yanga wakafunga goli la pili, sisi tukarudisha. Tukafunga goli la tatu, Yanga akarudisha. Unaona ni jinsi gani mpira ulivyokuwa ni mzuri sana yani.
Watu walikuwa wameshahesabu kwamba tayari Coastal Union, mwanzo walihesabu kwamba tayari Young Africans wanaenda, lakini Sopo akaja akaharibu mambo. Wakaongeza tena Sopo, akaja Dennis Nkane, akaja akaharibu tu, tayari mkaenda matuta. Kwenu ile mlipokeaje? Kwa sababu situation tayari ilikuwa tayari hapa pengine tunaondoka na mzigo.
Cha kwanza kabisa nataka kukwambia, sitaki kusema kwa sababu sio kazi yangu kusemea, lakini nataka ukaangalie goli la Yanga ya tatu, Dennis Nkane amelifungaje. Nataka ukaliangalie amelifungaje, alitumia kitu gani kufunga, ni tumbo, ni mkono, ni kichwa, ni miguu. Kaangalie utaona kitu gani Dennis Nkane ametumia kwenye kufunga, alafu utapata majibu. Lakini sisi kama Coast nawapongeza sana wachezaji wangu, walijitoa, kwa sababu ukiangalia Coast na Yanga, wachezaji wanne au watano wa Yanga ndio usajili mzima wa Coast. Na angalia Yanga walivyopata tabu kwa timu kama ya Coast. Kwa hiyo mimi nataka niwapongeze sana wachezaji wangu, wamefanya kitu kikubwa sana, wamepambana mpaka mwisho, wamepambania Tanga, wamepambania kanda ya kaskazini. Mimi nasema niwapongeze sana, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu msimu unaokuja tutaanzia hapa tulipoishia.
Mnaanza na mikiki mikiki hii.
Tunaanzia hapa tulipoishia.
Mlidhamiria kuichafua pengine historia ya Young Africans kwa sababu mlishaifanya hivyo pale Mkwakwani akiwa na mechi 11 unbeaten, mkamchafulia. Mlikuwa mmedhamiria kutia kitumbua mchanga kama mnavyojiita The Fox.
Sisi tulidhamiria shughuli yao ya ubingwa wa ligi, shughuli yao ingeambatana na mvua, watu wangekula kwa simama. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu haikutokea. Lakini nataka niwaambie watu, jana Mungu ndo alikuwa yuko upande wao.
Vilabu vingi vimeshiriki michuano hii, mmewatoa Azam, mmeenda fainali, lakini mmekuja na kitu cha tofauti. Mmetoa mchezaji bora akiwa na magoli 9, mchezaji pekee ambaye amemaliza na hat-trick. Nyie kama viongozi kwa upande wenu mmelipokeaje kijana wenu ametoka akiwa na hat-trick na magoli 9, na jana ameweza kumfunga Diarra goli 3, jambo ambalo halikuwahi kufanyika?
Jana mdaka mishale kamdaka Sopu. Kwa maana hiyo mimi nataka niseme Sopu ni mchezaji wa aina tofauti. Sopu ana kipaji na umeona mwenyewe jana Sopu amepiga hat-trick katika mechi ya finali. Sopu amemaliza mashindano ya FA ana goli 9. Alafu kikubwa zaidi Sopu jana amekuwa mchezaji bora wa mashindano. Kwa hiyo unaona Coast ni aina gani na Coast ni timu ya vipi. Kwa hiyo mimi nasema watu wengi wajifunze kupitia Coast.
Tufunge na dirisha la usajili limeshafunguliwa, mmejipanga kuboresha maeneo gani hasa?
Hilo nafikiri liko nje ya uwezo wangu. Hiyo ni sehemu ya mwalimu, lakini watu wataona Coast mpya, Coast ya kivingine na Coast ambayo itakwenda kuchukua ubingwa wa FA msimu unaokuja.
Shukrani sana meneja.
Asante.